Wiki ya maadhimisho ya siku ya mlipa kodi, na leo tumepita hospitali yetu hii ya wilaya kwanza kuona wagonjwa, kwa sababu ni ndugu zetu, ni majirani zetu, lakini pia ni walipa kodi na wadau wetu wengine. Lakini pili, tumeleta vifaa kwa ajili ya kusaidia. Tumeleta neti, tumeleta mashuka, tumeleta pia na wheelchair. Kwa hiyo katika maadhimisho haya, kama mlivyoona, kauli mbiu yetu ni kodi yetu, maendeleo yetu, tuwajibike. Kwa hiyo tutumie nafasi hii kutoa wito kwa wanamwanza pamoja na kuwapongeza kwa kazi kubwa wanayofanya kwenye kuchangia mapato ya nchi. Tuendelee kuhimizana kulipa kodi kwa hiari na kwa wakati ili wananchi na nchi yetu ipate maendeleo. Tunaona juhudi kubwa ambayo serikali ya awamu ya sita inafanya chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zote hizi zinatokana na kodi ambazo wananchi tunalipa. Kwa hiyo tuendelee kuhimizana tulipe kodi kwa wakati, kwa hiari, ili tuendelee kujiletea maendeleo wa Tanzania. Kwa siku ya leo vifaa ambavyo tumekabidhi hapa ni zaidi ya milioni 6 katika ujumla wake.
Kwa majina naitwa Dr. Masama Rugisha. Niko hapa kwa niaba ya mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya Nyamagana. Tunashukuru sana kwa msaada huu uliotoka mamlaka ya mapato mkoa wa Mwanza. Kwa tunawashukuru sana, umeondoa changamoto ya upande wa mashuka pamoja na neti na vifaa vya usafi, ikiwa pamoja na wagonjwa kuwawahisha katika sehemu husika. Kwa mfano tunapopata dharura, maana tumepata wheelchair ambayo itasaidia kwa msaada huo na kuweza kuwapata wagonjwa wa dharura na kuweza kuwafikisha haraka mahali panapotakiwa. Tunashukuru kwa msaada huu na kuona jinsi ambavyo tunapoweza kulipa kodi zinawarudia wananchi kwa mifumo mbalimbali, ikiwa na mfumo huu wa kuja kuboresha matibabu katika vifaa vya matibabu katika hospitali hii. Kwa mara nyingine tunaomba mamlaka hii iendelee kutoa huduma zake na misaada mbalimbali na kuondoa changamoto, kwa mfano katika hospitali yetu hii katika vifaa tiba kwa upande wa kama ambavyo tulivyopata mashuka na pamoja na neti, ni moja ya vifaa ambavyo vinahitajika sana katika maeneo yetu ya tiba. Kwa hiyo tungeendelea kwa mara nyingine waendelee kufanya hivyo pia. Na tungehimiza wananchi pia na kuwatia moyo na kuwaomba waendelee kutoa kodi kwa moyo kwa ajili ya kujenga taifa lao hili na kuunga mkono juhudi za Rais wetu Samia Suluhu Hassan na kuona jinsi ambavyo kodi zinaweza kufanya kazi na kuweza kutufikia moja kwa moja. Maana katika msaada huu uliotolewa katika hospitali yetu umeweza kumfikia mgonjwa mmoja mmoja kila atakayelazwa. Maana tunalaza wagonjwa 80 mpaka 100 na wameweza kupatiwa shuka wote. Maana kila atakayeweza kufika hapa hospitali hii atapata huduma hiyo kwa kuangalia, kwa kutumia hizo neti na hizo shuka.
Naitwa Edina Mwesiga, ni muuguzi ninafanya katika wodi ya wazazi. Tunashukuru TRA kwa msaada ambao wamekuja kutupa kwa siku ya leo. Tumepokea chandarua ambazo tulikuwa na uhitaji kweli kwa ajili ya kuwakinga wagonjwa wetu tunaowalaza kutokana na malaria. Tumepokea shuka ambazo zitatusaidia kwa wagonjwa kutandika, ambazo tunazo uhitaji mno na huwa zinachakaa haraka haraka, kwa hiyo tumeongezewa, kwa hiyo tutaendelea kuwatandikia wagonjwa wetu. Tumepokea ndoo za usafi ambazo zina uhitaji, tunatumia kwa ajili ya kufanya usafi, kwa hiyo tunashukuru sana. Pia tumepokea wheelchair ambazo zinatusaidia kusafirisha wagonjwa wetu kutoka sehemu nyingine mpaka nyingine, wale ambao wanakuwa hawana uwezo wa kutembea. Kwa hiyo tulikuwa nazo uhitaji, kwa hiyo zitatusaidia, tunashukuru sana. Vifaa hivi vitatusaidia kwa njia hiyo, na tunaomba kwa wakati mwingine mamlaka ya mapato wakifikiria watusaidie na vifaa vingine kama vifaa tiba, kwa mfano BP mashine kwa ajili ya Kuwapima wagonjwa wetu au wateja wetu mapigo ya moyo. Sana sana kwa wodi ya wazazi mimi ambayo inafanya zinatumika sana na huwa zinachakaa, zinaharibika. Kwa hiyo tuna uhitaji mno wa hizo BP machine. Kwa Watanzania wenzangu, ninaona kwamba tunapata faida kubwa tunapokuwa tunalipa kodi. Kwa hiyo ninazidi kuwatia moyo kwa wale wanaostahili kulipa kodi, tuendelee kulipa kodi kwa sababu tunaona kodi hizi za kwetu zinaturudia kwenye sehemu za kutolea huduma. Kama tulivyopokea vifaa, kila mmoja ataweza kufaidika na hivi vifaa vilivyoletwa kwa siku ya leo.
Hamisa Amadi. Nashukuru sana TRA kufika hospitali ya Nyamagana kwa kutuletea msaada Pampers na damswaki na neti na mashuka, na wahamasisha Watanzania wenzangu kulipa kodi kwa sababu leo imetunufaisha mimi na mwanangu kwa kupata msaada wa vitu hivi na mashuka na neti kwa kutulinda na malaria na mashuka kwa kujifunikia.